Wapendwa wafuatiliaji na watazamaji wa Kimanyatu Online TV, leo nawakaribisha tuungane kwa pamoja katika kutafakari masomo ya misa takatifu, ikiwa leo ni tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana 2024, siku ya Alhamisi. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 6, na somo la Injili takatifu linatoka katika mwinjili Marko sura ya 9 aya ya 41 hadi aya ya 50. Mada katika somo letu la kwanza ni onyo kwa matajiri na kuhusu makwazo. Somo la kwanza la waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 6 ni kifungu chenye nguvu ambacho mwandishi anayeaminika kuwa Yakobo nduguye Yesu anatoa onyo kali kwa matajiri. Kifungu hiki kinaweza kugawanywa katika sehemu tofauti, kila moja ikionyesha vipengele mbalimbali vya ukosoaji dhidi ya matajiri na udhalimu wa kijamii wanaoufanya. Katika somo hilo la kwanza, kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 3, tunaelezwa kuhusu kutafuta utajiri kama inavyosema: sasa sikilizeni enyi matajiri, lieni na kulia kwa sababu ya taabu inayowajia. Utajiri wenu umepoa na nondo wametafuna nguo zenu. Dhahabu na fedha zenu zimeoza. Kuoza kwao kutashuhudia dhidi yenu na kuteketeza miili yenu kama moto. Mmekusanya mali katika siku za mwisho. Hapa Mtume Yakobo anawahutubia matajiri moja kwa moja, akiwataka lieni na kulia kutokana na taabu inayokuja. Mtindo huu wa kinabii unadokeza hukumu ya eskatolojia, yaani nyakati za mwisho. Taswira ya utajiri uliopoa na metali zilizooza inaonesha ubatili na kutokuwa na maana kwa mali za kidunia. Matumizi yamekusanya mali yanamaanisha uchoyo na kujikusanyia bila kujali wakati ambapo wengine wana mahitaji, jambo linaloonesha kushindwa kimaadili mbele za Mungu. Katika somo hilo ile aya ya 4 tunaelezwa kuhusu kilio cha waliodhulumiwa kama inavyosema: tazama mishahara mliowanyima wafanyakazi waliolima mashamba yenu inalia dhidi yenu. Kilio cha wavunaji kimefika masikioni mwa Bwana mwenye nguvu zote. Aya hii inabadili mtazamo kuelekea haki ya kijamii, ikiwalaani matajiri kwa kuwatumia vibaya wafanyakazi, kwa kuwanyima mishahara yao halali. Mtume Yakobo anafanya mishahara iliyonyimwa na kilio cha wafanyakazi waliodhulumiwa kuwa na utu, akisisitiza kwamba udhalimu huu haupiti bila kuonwa na Mungu. Kutajwa kwa Bwana mwenye nguvu zote kunasisitiza uhakika wa adhabu ya kimungu, ikidokeza kwamba Mungu anajali sana haki za kiuchumi na matibabu ya wafanyakazi. Tena katika somo hilo la kwanza ile ya 5 tunaelezwa kuhusu kujitosheleza kwa matajiri kama inavyosema: mmeishi duniani kwa anasa na kujitosheleza, mmejinenepesha katika siku ya kuchinjwa. Mtume Yakobo anawakosoa matajiri kwa maisha yao ya kifahari, akidokeza kwamba anasa yao ni ya kupita kiasi na isiyo na maadili. Methali ya kujinenepea katika siku ya kuchinjwa ni ya kuvutia sana, ikiwafananisha matajiri na ng'ombe wanaoandaliwa kwa kuchinjwa. Methali hii inamaanisha kwamba anasa yao inaongoza kwa maangamizi yasiyoweza kuepukika, ikionyesha upumbavu na kuishi kwa ajili ya raha na mali pekee. Tena katika somo hilo ile ya 6 tunaelezwa kuhusu hukumu na mauaji ya wenye haki kama inavyosema: mmewahukumu na kuwaua watu wasio na hatia ambao hawakuwapingeni. Aya hii ya mwisho ni kilele cha laana ya Mtume Yakobo, ikiwashtumu matajiri kuwa si tu unyonyaji wa kiuchumi bali pia ukatili wa kimahakama na labda hata kimwili dhidi ya wasio na hatia. Maneno ya wasio na hatia Au wenye haki. Anaonyesha kwamba wale wanaoteseka ni wema kimaadili na hawastahili matibabu hayo. Aya hii inajumuisha mada ya udhalimu mkubwa unaofanywa na wale wenye mamlaka. Mada na maana ya jumla. Katika somo hili la waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6, ni kumbusho kali la majukumu ya kimaadili na kiroho yanayohusiana na utajiri. Inalaani unyonyaji, uchoyo na anasa ya matajiri, ikitetea haki ya kijamii na kuendana na mada pana za kibiblia zinazoonesha kujali kwa Mungu kwa maskini na waliodhulumiwa. Kifungu hiki pia ni onyo kuhusu ubatili wa utajiri wa kidunia na hukumu isiyoepukika inayowangojea wale wanaotumia rasilimali zao kuwadhulumu wengine. Katika muktadha wa kisiasa, kifungu hiki kinataka kujitathmini kuhusu mazoea ya kiuchumi na matibabu ya wafanyakazi, kikihimiza njia ya haki na usawa inayoakisi maadili ya huruma, haki na uwajibikaji mbele za Mungu. Katika somo letu la Injili kutoka Mwinjili Marko sura ya 9 aya 41 hadi aya 50 ni kifungu kinachohusisha mafundisho ya Yesu kuhusu ukarimu, dhambi, majaribu na umuhimu wa kudumisha utakatifu na amani. Hiki ni kifungu cha mafundisho ya kimaadili na kiroho. Mwenye nacho asiache kumsaidia aliye mdogo, kwa tafsiri yake aliye maskini, na pili tuepuke kuwakwaza wadogo. Mwinjili Marko sura ya 9 aya 41 tunaelezwa kuhusu thawabu kwa ukarimu kama inavyosema, amin nawaambia, mtu yeyote atakayewapa kikombe cha maji kwa kuwa ninyi ni Wakristo, hakika hatapoteza thawabu yake. Hapa Yesu anaonyesha kwamba hata tendo dogo la ukarimu kwa wale wanaomfuata kama kutoa kikombe cha maji lina thamani kubwa mbele za Mungu. Hii inasisitiza umuhimu wa matendo ya upendo na ukarimu hata kwa yale yanayoonekana kuwa madogo. Yesu anafundisha kwamba ukarimu kwa wafuasi wake ni kama kumfanyia yeye mwenyewe, na thawabu ya kiroho inatolewa kwa wale wanaoonyesha huruma na wema. Katika somo hilo la Injili, Mwinjili Marko sura ya 9 aya ya 42 natueleza juu ya onyo dhidi ya kuwakwaza wengine kama inavyosema, mtu yeyote atakayemkwaza mmoja wa hawa wadogo wanaoniamini, ingekuwa heri afungiwe jiwe kubwa la kusagia shingoni mwake na kutupwa katika bahari. Yesu anatoa onyo kali dhidi ya kuwasababishia waumini wadogo au wale walio na imani dhaifu kuanguka katika dhambi. Taswira ya kufungwa jiwe kubwa la kusagia shingoni na kutupwa baharini ni ya kutisha na inaonesha jinsi Yesu anavyochukulia kwa uzito suala la kuwakwaza wengine. Hii inasisitiza umuhimu wa kuwa kielelezo bora na kuishi kwa namna ambayo haitawafanya wengine waanguke katika dhambi. Mwinjili Marko sura ya 9 aya 43 hadi aya 48 inatueleza kuhusu kukata dhambi kama inavyosema, kama mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima bila mkono mmoja kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda jehanamu, kwenye moto usiozimika. Na kama mguu wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia uzimani ukiwa na mguu mmoja kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa jehanamu. Na kama jicho lako likikukosesha ling'oe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu ukiwa chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa jehanamu, ambapo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Yesu anatumia lugha kali na ya picha kuonesha uzito wa kuondoa dhambi katika maisha ya mtu. Kukata mkono Kukata mguu na kung'oa jicho ni methali zinazosisitiza hatua kali za kukabiliana na dhambi. Yesu hamaanishi tuchukue hatua hizi kihalisi, bali anasisitiza kwamba chochote kinachotusababishia kutenda dhambi kinapaswa kuondolewa bila kujali gharama. Ni bora kupoteza kitu cha thamani sana lakini kupata uzima wa milele kuliko kuendelea na dhambi na kuishia jehanamu. Mwinjili Marko sura ya 9 aya 49 hadi aya 50 inatueleza kuhusu chumvi na amani, kama inavyosema, kila mmoja atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni nzuri, lakini kama chumvi ikipoteza ladha yake, mtaifanyaje kuwa na chumvi tena? Iweni na chumvi ndani yenu na mkae kwa amani kila mmoja na mwenzake. Yesu anamalizia na mafundisho kuhusu chumvi ambayo ni muhimu kama kiungo cha kuhifadhi na kuongeza ladha. Kifungu hiki kinaweza kutafsiriwa kwa njia kadhaa. Kutiwa chumvi kwa moto kunaweza kumaanisha kutakaswa na majaribu au mateso. Chumvi inapowakilisha utakatifu na uaminifu, inapoteza ladha inapoachwa kuwa na sifa hizi. Yesu anahimiza wafuasi wake kudumisha utakatifu, yaani kuwa na chumvi ndani yao na kuishi kwa amani na wengine. Hii inamaanisha kwamba utakatifu na amani ni muhimu kwa maisha ya Kikristo. Mwinjili Marko sura ya 9 aya 41 hadi aya 50 ni mafundisho yenye nguvu yanayosisitiza ukarimu, kuzuia kusababishia wengine dhambi, kuchukua hatua kali dhidi ya dhambi na kudumisha utakatifu na amani. Yesu anatoa changamoto kwa wafuasi wake kuishi kwa uadilifu, kujitakasa na kutenda kwa upendo na amani, ukionyesha kwamba matendo yetu hata yale madogo yana umuhimu mkubwa katika ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwako nami Frateri Amedeus Andrea Swai.